Serikali ya Canada imemfukuza mwanadiplomasia wa China mjini Toronto kwa madai ya kuhusika katika njama ya kumtisha mbunge. China inashutumiwa kwa kutaka kumwangaisha mbunge Michael Chong na jamaa zake huko Hong Kong baada ya kuishutumu China kwa ukiukwaji wa haki za binadamu. Waziri wa mambo ya nje Melanie Joly alimtangaza mwanadiplomasia Zhao Wei kama mtu asiyefaa kuwa nchini katika taarifa yake siku ya Jumatatu. Ubalozi wa China mjini Ottawa ulisema unalaani kufukuzwa kwake. Hatua hiyo inafuatia ripoti ya kijasusi ya Canada iliyochapishwa katika gazeti la Globe na Mail iliyomshutumu Zhao kwa kuhusika katika ukusanyaji habari kumuhusu Bwana Chong, kufuatia ukosoaji wake wa jinsi China inavyowatendea watu wa jamii ya Uyghur walio wachache. Ilisema shirika la kijasusi la Canada linaamini kuwa China ilitafuta maelezo kuhusu jamaa za Bwana Chong huko Hong Kong katika jitihada za kudhibiti misimamo dhidi ya China.